Wa mkoa wa Geita, naomba wote tupunge mikono namna hii. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ni siku kubwa sana kwa watu wa mkoa wa Geita, na leo ni siku kubwa sana kwa watu wa jimbo la Bukombe. Nimetoka Bukombe, watu wa Bukombe wamenituma salamu nyingi sana kwako, na kwa kweli salamu zao ni za shukurani nyingi. Wanajipima ulivyowakuta mwaka 2015 na leo hali walionayo kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Wilaya yetu ya Bukombe mwaka 2015 ulikuja kuomba kura, na ulivyofika kuomba kura uliahidi mambo kadhaa. Umetenda mengi na mengi zaidi ya yale uliyoahidi. Leo ukifika Bukombe mambo yamebadilika. Barabara za lami za mitaa kwenye mji wetu wa Ushirombo zinapitika, wananchi wana umeme, miradi ya maji inajengwa, zaidi ya bilioni 5 zimetolewa pale kwa ajili ya kujenga miradi ya maji kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Watu wa Bukombe walikuwa wanasema kama kuna mtu ambaye anastahili kupitishwa tena bila kuhangaika ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa kuwa mimi nilipewa kazi ya kusimamia sekta ya madini, yako mambo makubwa yaliyofanyika kwenye sekta ya madini, na mkoa huu katika mikoa yote ya Tanzania ndio mkoa unaoongoza kwa madini Tanzania. Watanzania wa Geita ni mashahidi, sekta hii imebadilishwa chini ya uongozi wa Rais Magufuli. Wachimbaji wadogo walikuwa manamba kwenye nchi yao, wanafukuzwa kwenye maeneo mbalimbali. Mwaka 2015 wachimbaji wadogo waliokuwa wanamiliki leseni zao walikuwa hawazidi 300. Leo wachimbaji wadogo wanaomiliki leseni zao kwenye eneo la Geita wanafika 1510. Kazi hii imefanywa na Rais Magufuli kwa ajili ya kuwakumbuka Watanzania. Na kwenye sekta hiyo hiyo ya madini, mapato ya madini yameongezeka, makusanyo ya madini yameongezeka. Tulikuwa tunakusanya mwaka 2016 dhahabu tuliyokuwa tunaiona ilikuwa kilo 337. Leo dhahabu tunayoiona ni kilo 5560, zote zinaonekana. Na mapato yameongezeka, Watanzania wamechangamkia fursa. Tulikuwa tunaona wageni ndio wa mabingwa wa madini, leo watu wa Geita wenyewe ndio wabingwa wa madini hapa hapa. Niwaambie Watanzania, mgombea wetu wa urais ametupa heshima kubwa, na sisi wengine tuliopata bahati ya kukutana na mawaziri wa nchi nyingine wa madini, isingekuwa corona, kabla ya corona kuja tulikuwa na mawaziri zaidi ya 7 kutoka nchi mbalimbali, wanataka waje wajifunze namna Dr. Magufuli anavyoendesha sekta ya Magufuli. Magufuli oye! Niwaombe tarehe 28 mwezi wa 10 wote tujitokeze wana Geita tukamchague tena afanye mambo mengine. Ninajua ziko changamoto ndogo ndogo zilizobaki. Tunataka tuongeze masoko zaidi, wachimbaji wadogo tuwape teknolojia na mitaji kwa ajili ya kuchimba kisasa ili waweze kupata manufaa zaidi. Na yako mambo mengine ya watu wa Geita ambayo Mheshimiwa Kanyasu amekuwa akiyashughulikia. Hata wale ambao walikuwa na changamoto ya fidia, nataka niwahakikishieni na lenyewe tunalishughulikia kwa spidi kubwa. Niwaombe tumchague Kanyasu, tumchague Dr. John Pombe Magufuli na madiwani wote wa CCM walioko Geita, Nyang'hwale, Mbogwe, Busanda na Bukombe na Chato na maeneo mengine, ili tuweze kuendeleza mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anatufanyia. CCM oye! Sasa naomba nione wale ambao tutamchagua tarehe 28 mwezi wa 10 Mheshimiwa Magufuli. Oye! Asanteni sana.